Unahitaji kuweka ulinzi madhubuti nyumbani kwako au kwenye vyombo vyako vya moto? Suluhisho lako ni hili hapa, Mlote Security Installation. Hawa ni watoaji wa huduma za kufunga GPS kwenye vyombo vyote vya moto kama vile magari, pikipiki, bajaji na guta. Pia kufunga kamera za ulinzi majumbani na maofisini, pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya ulinzi wa mali zako kama vile electric fence, gate motor, bila kusahau wana huduma ya bima ya mali yako. Wanapatikana Makambako mkabala na hospitali ya mji, jengo la Mchape. Lakini pia ukitaka huduma wanakufata popote ulipo. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao au wasiliana nao kwa namba 0755 910 910 au 0765 918 918. Na pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii at Mlote Security Installation Service. Mlote Security Installation wanasema usalama wako ndio dhamira yetu.
Na utayari huu ni kwamba tumeshaanza hata kupata kucollect vifaa kwa ajili ya ujenzi huo, ambapo tayari tumeshapokea mashine mbili, moja kwa ajili ya kufyatulia tofali na nyingine kwa ajili ya kuchanganyia zege. Kwa hiyo vifaa hivi ni vya muhimu initial kwa kuanza ujenzi wetu, na tunaamini kwamba kamati tendaji itakapokamilisha tu jukumu lake la kuunda zile kamati, basi tutakuwa ready to go, tutakuwa tayari kwenda. Lakini pia kamati tendaji itakuwa na jukumu la kupitia ramani ambayo tayari imeshachorwa, lakini kabla tujaenda kwenye ujenzi lazima kamati tendaji ipitie ile ramani na iibariki, kwa maana kama kuna marekebisho basi yafanyike, kama kuna maboresho basi yafanyike ili ujenzi uendelee. Lakini mchakato wa ujenzi kwa maana ya kuchakata procedure umeshaanza leo kwenye kikao hiki cha viongozi wakuu, na baadhi ya mashine zimeshaanza kupatikana, zimeshapatikana kama mashine ya kufyatulia tofali na mashine ya kuchanganyia zege. Lakini pia katika kikao hiki tumekubaliana kwamba viongozi wakuu wa kanda watakuwa na ziara ya pamoja ya mikoa mitano ya kanda ya Nyasa. Ziara hiyo ni kwa ajili ya kukagua uhai wa kazi zetu kwa ushirikiano, na kwa namna hiyo nikaona nianze na kitu kinaitwa good gesture. Kwa hiyo good gesture ninayoitoa kwa leo, nimekuja na zawadi ya vitendea kazi kwa mabaraza pia na chama. Kwa mabaraza nimekuja na zawadi kwa Bavicha ambayo nitamkabidhi Bawacha, sorry Bawacha, ambapo nitamkabidhi mwenyekiti mpya wa Bawacha kanda, mama yetu Tabia, mchapakazi kabisa, kamanda kabisa. Nitamkabidhi madera 100 ambayo atashuka nayo kule chini atakapoenda sasa kuanza kujitambulisha na kusalimia kwenye Bawacha kule chini mikoa, basi asiende mikono mitupu, awe hata amebeba madera matano manne kwa wale watu. Lakini kwa leo namkabidhi 100 na hii kazi itaendelea mwenyekiti. Asante sana.
Mitandao hii hoja nimejaribu kuizungumzia hata saizi tukiwa kwenye kikao humo ndani, na bahati nzuri mwenyekiti wa kanda ameipokea kwamba tutakwenda kuweka utaratibu wa kuunda magrupu ya chama, kwa sababu kumekuwa na tatizo la vijana wetu. Kila mtu anafikiri kwamba chama hiki kinapenda wingi wa magrupu yasiyo na tija. Chama kinataka magrupu yenye tija, na magrupu yote yanayotengenezwa ndani ya chama yanakuwa yako chini ya mwenyekiti. Kama ni jimbo, basi magrupu yale yote yanakuwa chini ya mwenyekiti wa jimbo. Kama ni mkoa, magrupu yale yote yanakuwa chini ya mwenyekiti wa mkoa, na kama ni kanda ni hivyo hivyo, magrupu yote yanakuwa chini ya mwenyekiti wa kanda. Kwa hiyo mwenyekiti amenikubalia kwamba tunakwenda sasa kuweka utaratibu mzuri wa kuunda magrupu ya ambayo yatasimamiwa na chama, magrupu yenye tija na yenye nidhamu. Kwa sasa tunakotoka tunataka tumalize tulikotoka huko sasa, tukaweke discipline nzuri kwa vijana wetu. Tutawapiga spana vijana. Mtu yeyote anayetaka kuchangia hoja kwenye grupu, basi iwe ni hoja yenye mashiko, ni hoja yenye kutokuwatukana viongozi, hoja ambayo haikinzani na chama. Kama atakuwa ana hoja ambayo inakinzana na chama, basi Tumekubaliana kabisa na mwenyekiti hilo grupu lisiandikwe jina la chama, otherwise hilo grupu liwe la kwake na familia yake, akaandike grupu la kwake yeye na familia yake. Magrupu yote yanayohusiana na chama yatahakikiwa na chama kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu.
Safi kabisa.
Hiki tunashukuru wanawake wengi wanapenda sana uongozi na kuwa nimekuambia kabisa kwamba wanawake ni wa viongozi. Kwa hiyo lazima nitahamasisha kina mama wasimamie serikali za mitaa, lazima nipate wenyekiti, lazima hata ikifika kipindi cha kugombea nafasi za udiwani na pamoja mpaka urais, ni lazima nitaongea na wanawake na wapo wanawake ambao ni mashujaa, watasimama tu na lazima watagombea na watashinda. Ninaamini hivyo.
Karibu mkuu.
Wewe nashukuru mkuu. Habari za siku?
Salama kabisa.
Yaani hatujaonana muda mrefu tunaishia kuwasiliana tu. Nikasema haiwezekani nije direct hapa.
Ndio, vipi kazi yetu?
Ase, nashukuru mafundi walikuja wamefunga kamera zinaonyesha clear mpaka natamani wezi wajepo tena. Sema sasa swala la gate na ni swala la kamera nimemaliza. Swali nalo ni contradiction kichwani mkuu ni swala la gate. Gate hususan kipengele cha mkuu. Gate linakwenda linastaki linakwenda linastaki. Sasa hicho kipengele kinanifanya muda mwingine misuli itune. Nikasema haiwezekani. Kuna mtu akanipa information akasema hao nani Mlote Security ya installation. Hizo shughuli ni za kwao, nikasema niichi.
Je, unahitaji kuweka ulinzi madhubuti nyumbani kwako au kwenye vyombo vyako vya moto? Suluhisho lako ni hili hapa, Mlote Security Installation. Hawa ni watoaji wa huduma za kufunga GPS kwenye vyombo vyote vya moto kama vile magari, pikipiki, bajaji na guta. Pia kufunga kamera za ulinzi majumbani na maofisini, pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya ulinzi wa mali zako kama vile electric fence, gate motor. Bila kusahau wana huduma ya bima ya mali yako. Wanapatikana Makambako mkabala na hospitali ya mji, jengo la Mchape. Lakini pia ukitaka huduma wanakufata popote ulipo. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao au wasiliana nao kwa namba 0755 910 910 au 0765 918 918. Na pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii at Mlote Security Installation Service. Mlote Security Installation wanasema usalama wako ndio dhamira yetu.